Kitabu cha Mwanzo sura ya 37. Yakobo akaishi Kanaani katika nchi ambayo baba yake alikuwa ameishi. Zifuatazo ni habari za Yakobo. Yosefu kijana wa miaka 17 alikuwa akichunga makundi ya kondoo na mbuzi pamoja na ndugu zake wa mama wengine, yani wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake za baba yake. Naye akawa akimletea baba yake taarifa mbaya kuhusu hao ndugu zake. Basi Israeli akampenda Yosefu kuliko yeyote miongoni mwa kaka zake, kwani ni mwanawe wa uzeeni. Akamshonea joho lililorembwa vizuri sana. Ndugu zake walipoona kwamba baba yao anampenda Yosefu kuliko yeyote mwingine miongoni mwao, walimchukia na hawakusema naye neno lolote jema. Yosefu akaota ndoto, naye alipoeleza hao ndugu zake wakamchukia zaidi. Akawaambia, sikilizeni ndoto niliyoota. Tulikuwa tukifunga miganda ya nafaka shambani, hafla mganda wangu ukasimama wima wakati miganda yenu ikiuzunguka na kuuinamia. Ndugu zake wakamwambia, wewe unakusudia kututawala? Hivi kweli wewe utatutawala sisi? Wakaongeza kumchukia zaidi kwa sababu ya ndoto yake pamoja na yale aliyowaambia. Kisha akaota ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akisema, sikilizeni, nimeota ndoto nyingine. Wakati huu jua, mwezi na nyota 11 zilikuwa zinanisujudia. Alipomwambia baba yake pamoja na ndugu zake, baba yake akamkemea akisema, ni ndoto gani hii uliyoota? Hivi ni kweli mama yako na mimi na ndugu zako tutakuja kukusujudia wewe hadi nchi? Ndugu zake wakamwonea wivu, lakini baba yake akaliweka jambo hili moyoni. Basi ndugu zake walikuwa wamekwenda kuchunga makundi ya baba yao karibu na Shekemu. Naye Israeli akamwambia Yosefu, kama ujuavyo, ndugu zako wanachunga makundi huko karibu na Shekemu. Njoo, nitakutuma kwao. Yosefu akajibu, vema sana, niko tayari. Kwa hiyo akamwambia, nenda uone kama mambo yote ni salama kwa ndugu zako na makundi, kisha uniletee habari. Ndipo akamtuma Yosefu kutoka bonde la Hebroni. Yosefu alipofika Shekemu, mtu mmoja akamkuta akizunguka-zunguka mashambani na akamuuliza, unatafuta nini? Akajibu, ninawatafuta ndugu zangu, unaweza kuniambia wanachunga wapi makundi yao? Yule mtu akamjibu, wamehama hapa, nilisikia wakisema twende Dothani. Kwa hiyo Yosefu akawafuatilia ndugu zake na kuwakuta karibu na Dothani. Ndugu zake walipomwona akiwa mbali, kabla hajawafikia, wakapanga shauri baya la kumuua. Wakaambiana, yule mwota ndoto anakuja, njooni sasa tumuue na kumtupa katika shimo mojawapo, na tuseme kwamba mnyama mkali amemrarua, kisha tutaona matokeo ya ndoto zake. Rubeni aliposikia jambo hili, akajaribu kumwokoa kutoka mikononi mwao, akasema, tusiutoe uhai wake, tusimwage damu yeyote, mtupeni katika shimo lililoko hapa jangwani, lakini msimguse. Rubeni alisema hivyo ili amwokoe kutoka mikononi mwao, kisha mrudishe nyumbani kwa baba yake. Kwa hiyo Yosefu alipowafikia ndugu zake, walimvua lile joho lake, lile joho lililorembwa vizuri alilokuwa amevaa. Kisha wakamchukua wakamtupa katika shimo. Wakati huo shimo lilikuwa tupu, halikuwa na maji ndani yake. Walipokaa ili wale chakula chao, wakainua macho yao, wakaona msafara wa Waishmaeli ukija kutoka Gileadi. Ngamia wao walikuwa wamepakizwa mizigo ya vikolezo, uvumba na manemane, nao walikuwa njiani kuvipeleka Misri. Yuda akawaambia ndugu zake, tutafaidi nini ikiwa tutamuua ndugu yetu na kuificha damu yake? Njooni tumuuze kwa hawa Waishmaeli. Tusimguse, kwa kuwa hata hivyo yeye ni ndugu yetu, nyama yetu na damu yetu wenyewe. Ndugu zake wakakubali. Kwa hiyo wale wafanyabiashara wa Midiani walipofika pale, ndugu zake wakamtoa Yosefu kutoka kwenye lile shimo na kumuuza kwa shekeli 20 za fedha kwa wale Waishmaeli ambao walimpeleka Misri. Rubeni aliporudi kutazama kwenye lile shimo na kuona kwamba Yosefu hayupo, alirarua nguo zake, akawarudia ndugu zake na kusema, kijana hayuko mle, nielekee wapi sasa? Kisha wakalichukua lile joho la Yosefu, wakachinja mbuzi na kuchovya katika damu. Wakalichukua lile joho lililolembwa vizuri na kulipeleka kwa baba yao na kusema, tumeliokota hili joho, uchunguze uone kama ni la mwanao. Baba yao akalitambua akasema, hili ni joho la mwanangu, mnyama mkali amemrarua. Hakika Yosefu ameraruriwa vipande vipande. Kisha Yakobo akararua nguo zake, akavaa nguo ya gunia na kumwombolezea mwanawe kwa siku nyingi. Wanawe wote na binti zake wakaja kumfariji, lakini hakukubali kufarijiwa. Akasema, hapana, nitamwombolezea mwanangu mpaka nimfikie kaburini. Kwa hiyo baba yake akaendelea kumlilia. Wakati ule ule Wamidiani wakamuuza Yosefu huko Misri kwa Potifa, mmojawapo wa maofisa wa Farao aliyekuwa mkuu wa ulinzi.